Sema ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Sema ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Moyo ina siri kubwa sana ambayo lazima ujue nguvu iliyoko ndani yake. Nguvu iliyoko ndani yake ni kukupinga wewe kwa Mungu. Usije ukasahau kabisa. Moyo ina siri kubwa sana. Yeremia 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Hadi mstari wa 10. Moyo huwa mdanganyifu, umesoma moyo?
Tutasoma. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufishwa, nani awezaye kuujua?
Ndio.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Nauchunguza moyo. Cha njia zake. Matendo yake. Angalia hicho kitu. Sasa kinachomtia mtu najisi au kinachomtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu huwa ni kinachotoka, sio kinachoingia. Sababu jana nimekuambia hivi, kinachofanya mkono wa Mungu uwe mzito kwa mtu kujibiwa maombi yake huwa ni moyo wako hujadhibiti bado. Najua moyo Mungu amekukabidhi wewe uicontrol. Sio kama unanisikia ninachosema. Unachokiingiza kwenye moyo, kile kitu kinachukua nafasi. Kishachukua nafasi, inatunga vitu. Kishatunga vile vitu, vile vitu vinatoka, vinakuharibu katika ulimwengu wa roho. Sababu huwa Mungu anachosikia, anachoangalia ni moyo. Yesu akasema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi. Hakuna kitu kilicho nje inaweza kumtia mtu najisi, basi bali kimtokacho ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka vitu hivyo karibia saba. Natoka wizi, na kwanza natoka usherati, uzinzi, una hila, pumbavu, na nini tena? Ukorofi, na nini tena? Na nini tena? Ufisadi, na nini tena? Na nini tena? Na nini tena? Kiburi, na nini tena? Pumbavu. Viko ngapi? Viko ngapi? Hujahesabu. Sasa vyote vimekaa ndani ya moyo wa mtu. Sasa kama vyote vimekaa kwenye moyo, hebu niambie maombi yako yatasikilizwa saa ngapi? Sababu Mungu anachukia mawazo mabaya. Sababu jambo la kwanza ni mawazo mabaya. Nani huwa anawaza mazuri kila siku? Yupo hapa? Kuna mtu anawaza mazuri kila siku? Kwa nini unawazaga mabaya? Hiyo mawazo mabaya inatoka wapi? Anasema nayajua mawazo naye kuanzia ni mawazo ya nini? Ya amani. Kupata tumaini siku zako za nini? Za mwisho. Inakuwaje uwaze mabaya huku Mungu anakuwazia mema? Ndani ya mawazo mwanadamu, wa tabia mwanadamu ana tabia 14. Tazungumza tabia kama 3 4. Tabia kwanza, mwanadamu ana tabia hisia. Hisia mbaya mara nyingi sana anapenda hisia mbaya. Tabia namba 2, mwanadamu ana tabia ya kujaribu kitu. Kujaribu. Alafu namba 3, mwanadamu tamaa original iko ndani yake. Tamaa original. Nasikia tamaa original maana yake tamaa kweli iko ndani yako. Alafu tabia namba 4 ni tabia kudharau. Unadharau. Ah, hamna kitu hii. Alafu tabia namba 5, ujuaji. Ujuaji. Sasa hiyo ujuaji inazaa hila. Hila. Mtu anacheka lakini moyo wake ana kitu. Anaongea na wewe mazuri, lakini moyo wake ana kitu kingine kibaya. Inaitwa hila. Na tuko pamoja? Namba 6, kigeugeu. Ambaye roho ya nini? Ya kinyonga. Kigeugeu. Leo hivi, kesho hivi. Huyo ni mwanadamu. Namba 7, mwanadamu ana tabia ya wivu mbaya. Kwa nini yeye? Ziko 14, nikianza kuorodhesha hapa ni nyingi sana. Sasa katika ulimwengu wa roho inazaa hivi vitu vyote ambavyo Yesu amesema. Unapokuwa na vitu vyote hivyo ndani ya moyo wako, utakuwa mtu wa kuwaza mabaya tu. Itazaliwa vitu vyote hivyo karibia 8. Utakuwa na mawazo mabaya.
Upumbavu itatoka kwako, hila, ujinga, kijicho. Unafahamu kijicho? Yaani ukiona kitu cha mtu unajisikia vibaya. Barabara kuna mtu aponaga ng'ombe wako. Kijicho. Maziwa ikapanda. Sasa kijicho, mtu mwenye kijicho akiona kichocho kinafanyaje? Kinaharibika. Sababu kijicho kinatoka ndani. Yaani kabisa kinatoka ndani ya mtu. Yaani kijicho kinatoka ndani ya mtu kabisa. Kijicho. Yaani kuna mtu akiona kitu cha mtu mpaka anasikia vibaya. Hiyo ni kijicho hiyo. Hiyo ni kitu kinachoko ndani ya mtu. Ni nguvu iliyoko ndani ya mtu ambayo inafanya mtu maombi yake yasisikilizwe na Mungu. Unajua jamani, nisikilize kwa nikupe. Mungu ni mtakatifu sana. Yaani watu wanapata lift tu kwa ajili ya damu ya Yesu, lakini Mungu ni mtakatifu sana. Kama sio damu ya Yesu kutusaidia, hakuna mtu ambaye angemuona Mungu milele. Lakini ashukuriwe Mungu aliyefanya nafasi kutupa nafasi kwa ajili ya damu ya Yesu. Hiyo tu tunampa Mungu tukufu kwa hilo. Yaani kiukweli hakuna mtu angemsogelea Mungu, sababu Mungu ni mtakatifu sana. Sema mtakatifu sana. Yaani hataki uovu kabisa. Yaani uovu kwake ni marufuku. Yaani kwa sababu Yesu yuko nchini kwa ajili yetu, anasema najua udhaifu wao. Najua udhaifu wao. Wasaidie hapa Baba. Wapiganie tu sababu najua udhaifu. Sababu nimevaa hiyo mwili. Nimevaa hiyo mwili. Najua kilichotokea. Nataka kumvamia Yesu alipokuwa anaenda msalabani. Yesu akasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Wazo mabaya imeingia, imetaka kuingia chap. Jamaa anataka kuingilia hapo. Chap mwili huo. Sababu alivaa mwili wa wanadamu kabisa. Mwili alivaa mwili wa wanadamu ilivyo kabisa, ilivyo, alivaa ilivyo. Akajua vita vyake sio vya kawaida. Nafsi iligoma kwenda msalabani. Sema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Haisi kwa nini? Kwa mapenzi yako. Hapa amejiondoa hapo. Ila kwa mapenzi yako. Alisikia mafadhaiko kiasi cha kufa. Mungu anaogopa kufa. Sasa unashangaa ilikuwa ni moyo wa mwanadamu gani iliyoko pale? Ni moyo wa mwanadamu. Inaogopa kifo. Leo mtu akija akipiga risasi juu, utanisikiliza? Tuongee ukweli. Hapo bado nimejua na hali yake. Utatafuta hii mlango itakuwa mdogo. Na hii itafunguliwa chapu. Utapaa hata utafungua ile wavu. Utapaa hiyo chini. Unaokoa kile unaokoa nafsi yako usiku. Kanisa limepona. Katikati yao kanisa lijaguswa. Na ile moto inajulikana iliwasha mpaka leo. Sikiliza, wale watu walikuwa na wasifu wale wacheza sinema, wale magei walikuwa na wasifu. Alafu wanasema Mungu toka kwetu. Walikuwa siku wanafanya ibada yao ya magei, wanasema Mungu toka Florida hatukutaki. Sasa walipofanya ibada, Mungu akasema, tumefanya vitu vyote sisi wenyewe. Na ukisikia majengo ambayo yamejengwa duniani, ambayo unasema majengo yaliyojengwa yenye sifa, iko huko. Majengo yaliyojengwa kwa ustadi iko huko. Wale watu walichimba maandaki ili moto isipite, lakini moto ilikuwa inapaa, inaingia kwenye ghorofa. Yaani utafikiri inatumwa kama risasi, inaingia kwenye ghorofa inateketeza. Wale watu wakasema sasa tumeamua kusema Mungu yupo. Sema amina. Mungu alitaka kuonyesha kuwa yu hai. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Walijifanya na teknolojia, tunaweza si nini? Mungu akasema ngoja washenzi wakubwa niwaonyeshe nipo hai. Moto ilitoka from nowhere, haijulikani ilikotoka. Sasa nilikuwa nasoma neno, nikaambiwa hivi, Mungu atapiga dunia kwa moto, alafu atapiga na ghadhabu na upanga. Moto ilianza Marekani, sababu Marekani ilikuwa ni nchi ya Injili, lakini leo amegeuza kuwa nchi ya nani? Ya mashoga. Ndio maana Trump ameingia amesema hivi, nikiingia kwenye kiti mashoga mjipange. Ndio maana alikuwa anajipanga kumuua, sababu huyu anakuja kusimamia agano la Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Na tunamwombea mtu anayesimamia upande wa Mungu aliye hai usiku na mchana, tunamwombea huyo mtu atekeleze kile ambacho Mungu alikusudia. Sema moyo. Hebu sema moyo ina siri. Unaweza ukasema mimi niko vizuri, lakini kumbe moyo wako uko vibaya. Ndio maana Mungu Zaburi akasema unichunguze moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoza katika njia iliyo sawa. Moyo ina siri.
Ina siri kubwa mno. Yaani kama moyo wako ukiweza, ukijua moyo wako, aisee, maombi yako yanapaa. Mimi siku moja nilikuwa naomba, sikujua kama moyo wangu kuna kitu ambacho nilikuwa nimejificha. Alafu nikaambiwa toka. Nikasikia toka. Sikujui. Nikamwambia nimekosa wapi? Nimekosa wapi? Nikaanza kusema nani ananiambia toka? Na mimi naingia, nimeingia patakatifu, patakatifu. Ananiambia toka. Nikaanza kuangalia, nikafungua macho. Nikaendelea kuomba, nikamwambia toka, sikusikii maombi yako. Kuna nini? Kuna kitu ambacho kwa nimejificha kwenye moyo wangu. Nimejificha. Nimejibanza. Kauchoyo. Nasema kauchoyo. Unafahamu kauchoyo? Ukapata kauchoyo. Biblia inasema Yesu alisema jilinde na nini? Na nini? Sababu wingi wa vitu, yaani uzima wa mtu haiko katika wingi wa nini? Nani ambaye sio mchoyo hapa? Yupo? Yupo? Sasa mimi kulikuwa na kauchoyo nimejibanza, sikujua. Na kaubinafsi fulani. Unajua kaubinafsi? Mimi. Ni mimi. Mfano ukipanga kutoa sadaka, nasema ngoja maana hali yangu ni mbaya. Nitoe kidogo chini. Alafu nakimbia. Tayari wewe ni mchoyo. Unasema itakuwaje kesho? Sababu mtu mchoyo anakuwa na kanuni tatu. Moja. Moja. Yaani kanuni ya kwanza moja, hebu sema moja. Mtu mchoyo ana kanuni ngapi? Moja. Eh? Wale wanaofahamu bado sijasikia. Sijasikia. Ya kwanza, kanuni ya kwanza? Eh? Bado. Hamjashika hiyo kanuni ya tatu. Moja, kwa nini yeye? Itakuwaje? Mimi je? Vitu maswali matatu anayo mtu mchoyo. Mimi je? Moja, kwa nini yeye? Mbili, Itakuwaje, sio? Mimi je? Sasa huo ni ubinafsi ambaye katika ulimwengu wa roho Mungu hataki. Ndio maana nasema uzima wa mtu haipo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ambia kusoma neno jamani. Haleluya. Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, ile na choyo. Ile na choyo. Sababu uzima wa mtu haipo katika wingi wa vitu alivyo navyo mtu. Sababu katika ulimwengu wa roho usipolinda kitu kinachoitwa choyo, utajikuta kuna mlango hautapita. Hiyo ni moyo. Huyu jamaa amejifunza, amejibanza kwenye moyo. Kwenye moyo amekaa pale. Alafu alipokaa pale, kama asiposhughulikiwa, huyo mtu atamfanya yule mtu mpya aondoke kwa mtu. Akishaondoka kwako sasa unabaki peke yako. Kitabu cha Luka 12 mstari wa 15. Ushaona? Maombi yake haiendi, yani haichelewi, yani ni chache, kwa sababu nafsi ya mtu karimu itawalishwa. Yani anasema nafsi ya mtu karimu itawalishwa. Sasa huwa nafsi yako mara nyingi sana inapelekwa mbele za Bwana kila siku, kila siku, alafu unaangaliwa haja zake, haja zake. Yani maisha yako yote, yani sio mpaka hata uombe sana kwa ajili ya mahitaji, yani ni chap chap, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambao una connection katika ulimwengu wa roho. Sasa mtu yoyote ambaye ana maana anasema mtu mkarimu anatoa anyimi, lakini mtu mchoyo anasema kwamba itakuwaje? Utatamani mchana kutwa lakini upati kitu. Unakuta mtu mwingine unapuyanga mwaka mzima, unafanya kitu kidogo sana mwaka mzima, unafanya kitu kidogo sana, alafu unamwona mtu anayetoa anafanya vitu vikubwa, tu unasema inakuaje? Amejua siri ya ufalme. Huwezi kupokea bila kutoa. Sasa Mungu aliponiambia nitoke hapo, nimerudi chini, nikagaragara chini kwenye mavumbi, nikamwambia Bwana nisamehe, wapi nimekosea? Nikaambiwa hiki na hiki. Narudi kutekeleza kile ambacho Mungu ameniambia. Najua katika ulimwengu wa roho Mungu hataki upumbavu. Yaani kwanza ukienda mbele za Bwana, ukishajua ulichokosea, tekeleza mapema. Ukishatekeleza sasa, Ibilisi anakosa mlango wa kushtaki. Sababu Ibilisi ni mwanasheria mkubwa sana, anatembea kwenye sheria na kanuni zote anazo. Na anajua kabisa kwamba Mungu akisema kitu hakuna atakayepungua. Sababu hii Biblia anaiamini na anaielewa. Na hii Biblia ndio inatuongoza katika ulimwengu wa roho. Sema Mungu nisamehe kama kuna mahali nimekuwa mchoyo. Sema kichoyo kwenda kujilinda, yani maisha yako yote jilinda na hicho kitu.
Sababu kachoke kaa ndani yako, kuna milango hautapita. Na mtu mchoyo huwa milango yake inazibwa kabisa. Sababu kwanza ukipata utakachopata, Mungu ana faida. Mungu ana faida. Utajibana tu. Nasema tu hali yangu mbaya. Na huwa Mungu anakuangalia kwa saa una, saa una, saa una. Alafu saa una, anaangalia utafanyaje. Saa una. Alafu anakuja anakuambia toa kitu fulani. Saa hiyo huna. Utafanyaje? Utakemea? Utasema hali yangu mbaya. Mungu si ananijua? Anakujua yeye. Anakuta saa hii una mambo mengi unataka kufanya, alafu anakuambia toa sadaka. Kumbe anayechokonoa ulimwengu wa roho ni wewe mwenyewe. Usipochokonoa haiachii. Anasema mkanijaribu kwa njia, anasema nitawafungulia tu. Anasema mkanijaribu kwa njia, kama sitawafungulia, maana yake ni kama ametuwekea mtego. Mtego fulani. Mkanijaribu kwa njia hii peke yake. Na nimeruhusu watu wanijaribu. Sababu nimejua ni watu wagumu sana. Nimeruhusu mnijaribu hapa. Mkinijaribu hapa, nitawafungulia milango. Nitakuja badilisha nini? Nini? Milango. Milango. Madirisha siko mengi. Madirisha siko mengi. Na kwa mageni nini? Baraka isiwepo nafasi. Na kwa ajili nitafanyaje? Nitamkemea naye. Sababu tayari umetii, nitamkemea anayekula. Hakuna kitakachoharibu mazao yenu, hakuna kitakachoharibu kazi yako, sababu tayari nina share na wewe. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe formula ya kimungu. Huwa mtu anayetoa malimbuko amefungua mlango wa utajiri nyumbani kwao. Anayetoa malimbuko. Sasa nasema kama donge ni safi, kama malimbuko ni safi na donge ni safi, ni takatifu. Anasema mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako zote na malimbuko yako yote, ndipo ghala zako utakavyojaa nini? Shinikizo na divai mpya kuingia katika shinikizo lako. Divai mpya manake ni baraka mpya kila siku inaingia kwako. Mheshimu Mungu kwa mali zako na malimbuko yako yote. Namaliza amesema hivyo. Mithali ngapi? Tatu ngapi? Nyamshikinyenu. Ni vitu unavyofanya, kazi unazofanya. Utapata ufunuo mpya kila siku kwa ajili ya kazi unayofanya ili achilie baraka. Mheshimu. Manake ujue kabisa unapotoa malimbuko umefungua mlango wa nyumbani. Mfano, wako nini tuna mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Mzaliwa wa kwanza huwa ni malimbuko kwa Mungu. Mfano kama una mifugo nyumbani, alafu umeacha mzaliwa wa kwanza nyumbani, ule mzaliwa wa kwanza anaweza akaua wengine, sababu mzaliwa wa kwanza umeacha nyumbani kwako. Ilikuwa Mungu akamdai Isaka kwenye madhabahu. Sababu alidai kwenye madhabahu ili basi agano la Mungu liingie sasa, kwamba tayari Israel ni malimbuko kwa Mungu kisheria. Kisheria. Sababu tayari amepewa kisheria. Sasa katika ulimwengu wa roho unapotoa nani malimbuko, umefungua mlango wa utajiri nyumbani kwako. Mfano kama unafanya kazi, mshahara wa kwanza ni ya Mungu. Kama unafanya biashara, faida ya kwanza ni ya Mungu. Yote ni ya Mungu. Ugusi hata mimi kama unataka faida. Lakini wale ambao hawataki faida, itakuwaje? Itakuwaje? Sitoi, hali mbaya. Haya, kuna jeuri yako. Ya biashara yako itapiga tangazo uvuki. Uvuki kwa sababu umekula malimbuko. Ukila malimbuko tayari umefunga mlango wa Mungu kuingia kwako. Ukitoa malimbuko umefungua mlango wa Mungu kuingia kwako. Sasa Mungu anachotaka mfungulie milango tu. Sasa sema mheshimu. Ameahidi mheshimu malimbuko yako, kwa mali zako. Mheshimu. Unapomheshimu kuna kitu anaingiza kwako. Sababu Mungu anachohitaji wewe ni mheshimu tu, kumheshimu tu. Ukimheshimu anakuheshimisha. Ukimdharau unafanya si kitu. Sasa wengi tunamtaka Mungu atupe baraka, lakini apitie wapi? Ndio maana upande wa pili wanadai na wao. Unaweza kaenda mkakuta mtu sengine, angalia, amemtoa mzaliwa wako wa kwanza ni zezeta na mnene, na sasa unatoa unaenda mnene. Yaani pesa inaingia hivi. Ametoa sadaka kwa shetani kisheria. Hii. Ni zezeta limekaa hapa. Ona pia kuna watu wanaingiza hela. Sema nakataa hiyo katika jina la Yesu. Sema kama kuna mtu amenitoa sadaka leo, naachilia damu ya Yesu. Waniachie kwa damu ya Yesu.
Kuna mazezeta wanaoishi lakini hawatoki udenda. Kuna mtu anawezekana kwenu kuna kutoa sadaka, na mwingine kwa labda ulikuwa mzaliwa wa kwanza wake, umetoa sadaka mazezeta tu, huyu atumikie tu wengine. Ni Warombo una tabia hiyo, zamani Warombo nawapenda. Sasa yani kaonekana nyota ya mtu, asema na huyu atakuwa limbuko kwa ajili ya mimi. Yani wengine wafaidike kupitia yeye. Watu wa kisheria kabisa, alafu anapelekwa kwa miungu. Wewe maisha yako yote ni kuombaomba. Ni kuombaomba. Sasa umetolewa sadaka, nyota yako anatumia mpaka mjukuu, mpaka kitukuu. Sababu ile nyota yako imetolewa kisheria. Ni mpaka uamue kujinasua. Katika ulimwengu wa roho, maana yake kuwa zezeta ni kwa hakuna kitu kinachoingia ndani wala kutoka. Unawaza mabaya tu. Unawaza mabaya, unakuta mtu anawaza mabaya tu, anawaza mabaya tu, anawaza mabaya tu, anawaza mabaya tu, anawaza mabaya tu. Inawezekana wewe ni zezeta uliotolewa. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Kuna mlango inataka ufungue. Mungu aingie kwenu. Sema amina. Sema Mungu nisaidie. Mimi nimesema kufungua mlango uingie kwetu. Moyo ina siri kubwa sana. Sasa huwa sadaka inafanya urejesho katika kile ulichokipoteza kisheria. Inafanya urejesho, kama unaandika, unafanya urejesho katika kile ulichokipoteza kisheria. Sababu kanuni ya Mungu ni kuweka moyo wako kwa Mungu. Kinachofanya moyo wako ikae kwa Mungu huwa ni sadaka, si kitu kingine. Na maana ukiangalia wana wa Israeli, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa mtumwa wa Sulemani. Sulemani alipokosea, Mungu akamnyang'anya kiti cha ufalme, akamnyang'anya kabila 11, akampa mtumwa wake. Kabila 10 akampa mtumwa wake, akabakiza kabila moja tu, kabila la Yuda. Akasema kwa sababu ya heshima tu ya Daudi, heshima tu ya Daudi, nisikunyang'anyi yote, lakini nitampa mtumwa wako kabila 10. Yeroboamu akapanga akasema hivi, okay, watu hawa, nimesema watu hawa wakienda Yerusalemu kutoa sadaka, mioyo yao itamrudia Bwana wao. Akafanya hila. Leo sema akafanya hila. Sema akafanya hila. Akatengeneza madhabahu katika Dani na Betheli. Akawaambia wana Israeli, hata hapa mnaweza mkatolea sadaka, manake Mungu hata yuko hapa. Kwa hiyo watu wakaenda kujinamia kwa Baali, wakatoa sadaka kwa Baali. Hasira ya Mungu ikawaka kwa Israeli, mioyo yao ikahamia kwenye nini? Kwenye madhabahu ya Baali, iliwatesa Israeli mpaka leo. Sababu nafsi zao walijiuza kisheria na sadaka. Ile sadaka imehamisha mioyo ya watoto na wajukuu wao. Sababu wa sheria, kinachohamisha moyo wa mtu kisheria huwa ni sadaka. Anasema kwamba wakienda Yerusalemu kutoa sadaka, mioyo yao itahamia kwa Bwana wao. Alafu huyu mtu, hao watu watanigeuka, watanikataa, watanifukuza. Ndio maana unakuta saa nyingine ukipanga kutoa sadaka, kuna kitu nakwambia usitoe, usitoe. Ni mzimu unakwenda nakwambia usitoe. Sababu mzimu wako unajua kutoa, umeshavunja kanuni ya kwenu. Sasa katika ulimwengu wa roho, kinachofanya moyo wako ikae kwa Mungu kisheria kabisa huwa ni sadaka iliyogusa moyo. Ni sadaka uliyotoa mpaka moyo unasikia kutetemeka. Hiyo sadaka ndio inahamisha moyo wako kwa Mungu. Yaani ukitoa sadaka leo, alafu ukasikia moyo ti, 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 ukasikia kaka, hiyo sadaka imehama, imehamisha moyo wako. Moyo wako imehama, mizimu imekasirika, imehama kisheria. Sema amina. Ndio maana mimi nilipojua siri hiyo, ni miaka 3.5 sigusi sadaka, nilikuwa natoa tu. Kana tumetoa ng'ombe, nimetoa hiki, nikatoa hiki, natoa tu, natoa tu, natoa tu, mpaka nikaambiwa sasa umeshajaza kipimo, milango inafunguka. Mimi hakuna mtu anaweza katishia uchumi wangu. Ukigusa uchumi wangu unafekelewa mbali, sababu nina agano. Sema amen.